Kitabu cha Yeremia sura ya 17. Yeremia sura ya 17 na tutasoma mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Yeremia sura ya 17 mstari wa 7. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya saa hii. Neno lako linasema kila anayekuja kwako anavutwa na wewe. Nasi asubuhi ya leo tunaona tumevutwa na wewe mahali hapa. Roho Mtakatifu, saa ni yako, sema na kila nafsi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Na kama kuna mtu anaandika, anaweza kuandika mambo yanayompata mtu anayempenda Mungu. Bwana asifiwe. Si kila kitu kinampata kila mtu. Kuna namna mtu aliyebeba asali, kuna vitu vinamfuata. Kuna namna mahali palipo na mzoga, kuna vitu vinaenda. So kuna namna maisha ya mtu anayempenda Mungu yanakuwa. Nianze kwa kukwambia kumpenda Mungu ni mtaji. Kumpenda Mungu ni moja kati ya maamuzi yanayomuingiza mtu kwenye kuishi. Kumpenda Mungu si tu ni amri, lakini ni maamuzi ambayo mtu akiyafanya anaanza kuishi maisha. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa tunataka tusome Yeremia sura ya 17 na mstari wa 7 mpaka wa 8. Na nataka tuangalie, kabla hatujaangalia mambo yanayompata mtu anayempenda Mungu, nataka nikuonyeshe Biblia ina watu wengi ambao imewataja. Na moja kati ya mtu aliyetajwa ni mtu anayemtegemea Mungu. Haleluya. Nataka tusome kanisa zima mstari wa 7 na wa 8. Ehe. Ehe. Sawa. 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 Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema ya kwamba mtu anayemtegemea Mungu anatajwa kama mtu aliyebarikiwa. Haleluya. Na inaelezea ya kwamba mtu anayemtegemea Mungu atakuwa anaishi maisha gani. Inasema mtu anayemtegemea Mungu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Tunajua mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji wenyewe hausubiri mvua, wenyewe unakuwa kijani kibichi mwaka mzima. Na nielewa sawa sawa. Kuna siku nilipita wiki zilizopita kabla mvua haijaanza kunyesha, nilikuta mahindi ya watu wengi yamekauka. Alafu ukienda kwenye mahindi yaliyopandwa kando kando ya vijito vya maji wanakaribia kuvuna. Sasa hivi watakuwa wameshavuna. Kwa nini? Kuna tofauti kati ya kilichopandwa kando kando ya vijito vya maji na kile ambacho kinasubiria season. Haleluya. Sasa Baba anasema huyo mtu anayemtegemea Mungu anaishi maisha ya kijani kibichi. Haiji kwa maombi, haiji kwa maombezi. Hakuna mtu ambaye anaishi maisha ya mtu anayemtegemea Mungu kwa sababu anaombewa. Sijui kama jirani yako ameanza kunielewa. Haleluya, haleluya. Ya kwamba haya maisha anayapata mtu anayemtegemea Mungu, si mtu ambaye ana maji ya baraka, si mtu ambaye anategemea chochote. Anabarikiwa anayemtegemea Bwana. Haleluya. Kuna wakati huwa ninawaza nasema hivi, kuna watu wako kwa Mungu hawakuja kanisani, Wanataka kupata matokeo ya mtu anayempenda Mungu, wao wakiwa hawampendi Mungu. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nataka nikuonyeshe mtu mwingine kabla sijaenda kwenye mtu anayempenda Mungu. Unajua kuna mambo yanampata mtu mvivu. Hakuna maisha, hakuna maombi yanamtoboa hapo. Huwezi kumwombea mtu mvivu afanikiwe. Anaamka saa 4, akitoka hapo anashika remote, akitoka hapo anakula kiporo, akitoka hapo anazunguka zunguka, akimaliza hapo tena amechoka analala. Kuna maombi ya kumtoa. Kwa unakuta hata kama unasali living water, kuna vitu havitokei kwako. Kuna mambo yanampata mtu anayependa kulalamika tu. Lakini hapa tunaongea na watu ambao wanampenda Mungu. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza, nataka tusome mpaka wa 3. Tusome 1 2 3. Sawa. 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 Ehe. Ehe. Imetaja huyo mtu. Huwezi kutoka ulipotoka. Weka verse 3, mstari wa 3. Huwezi kutoka ulipotoka ukaanza kuchukua hiyo Bible verse na kila alitendalo litafanikiwa. Baba, katika jina la Yesu, na kila nilitendalo litafanikiwa. Wakati kila ukiamka unashinda kwenye kijiwe, unaketi kwenye kijiwe ambacho wakitoka kumzungumzia Pastor Devi wanamzungumzia Winnie, wanakuja Glory, unakuja kukiri mstari wa 3 ya kwamba naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo anafanikiwa. Nani? Nani huyo? Ni mtu asiyekaa katika baraza la wenye nini? Mtu ambaye anafurahishwa na neno la Mungu. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Mathayo sura ya 5 na mstari wa 45. Kuna mambo ambayo yanawapata watu wote. Kuna mambo ambayo yanawapata watu wangapi? Wote. Nataka tuyasome. 1 2 3, tusome wote kabisa. Sawa? Ehe. Full stop. Mvua na nini? Mwambie jirani yako kuna mambo hata uwe jambazi yanakupata. Mvua na jua. Umeelewa sawa sawa? Kuna mambo yanapata watu wote, mambo mawili, mvua na jua. Sasa nataka niongelee mambo yanayompata mtu anayempenda Mungu. Jambo la kwanza, chochote kinachoendelea kwenye maisha yake lazima kizae wema. Chochote, chochote, hali yoyote anayoipitia, kama huyo mtu anampenda Mungu, baada ya aibu inakuja heshima, baada ya dhiki inakuja faraja. Kama unampenda Mungu, chochote kinachoendelea kwenye maisha yako, iwe ni masingizio, iwe ni mashitaka, iwe ni chochote, kitageuka na kuzaa wema. Lazima kizae wema, kwa sababu Mungu anakiingiza na kukiweka kwenye mpango wake. Warumi sura ya 8 na mstari wa 28. Naomba tusome 1 2 3. Warumi sura ya 8 na mstari wa 28. Ehe. Ehe. Anasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Katika kuwapatia mema. Ukisoma tafsiri nyingine inasema hao wanaompenda Mungu, yote yanayotokea yanakuja kuwa yanafitishwa kwenye plani ya Mungu na kuzaa wema. Chochote kinatokea kwenye maisha ya mtu anayempenda Mungu kinachukuliwa alafu kinafitishwa na kuzaa wema. Unaweza kuona kama kibaya, unaweza kuona kama kimekuja kukumaliza, lakini ukiendelea kumpenda Mungu kwa mwendelezo, Mungu anageuza yale mabaya yanageuka na kuwa mema katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia kitabu cha Ayubu sura 42 mstari wa 10, Ayubu alipitia dhiki zote. Hakuna kitu unaweza kuwa unakipitia leo ambacho Ayubu hakupitia. Ayubu alipitia hali ya kufilisika. Mali zote ziliondoka, watoto wote wakafa, magonjwa yakaingia, majipu mwili mzima. Kama ingekuwa ni ulokole wa zamani, ulokole wa zamani bwana, lazima uulize kwamba umemkosea Mungu au umemkosea Mungu. Utakuwa umemkosea Mungu. Amefanya dhambi gani yule? Wale nani Mafarisayo, amefanya dhambi gani? Itakuwa Ayubu amemkosea Mungu. Ndio maana mabaya yanampata. Kumbe Mungu anajivunia. Mungu anajivunia mtu ambaye majipu hayamtoi kwake wala umasikini. Hakumpenda Mungu kwa sababu ya vile alivyofanya, anampenda Mungu kwa vile Mungu alivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mungu akachukua yale yote yalikuwa yametokea kwa Ayubu, akauchukua ule utajiri wa Ayubu wa kwanza, akauzidisha mara mbili. Mara mbili. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako, kama unampenda Mungu, kipe muda. Kipe muda. Nimeanza kukuambia kumpenda Mungu ni mtaji usioisha. Kumpenda Mungu ni mtaji usioisha. Adui kuna wakati anaonyesha kama mtu anayempenda Mungu ni mtu ambaye hajui kutumia akili. My friend, tunajua kutumia akili, lakini kuna wakati akili ya mwanadamu inafika mwisho, alafu akili ya Mungu inaanzia hapo. Adui anaonyesha ya kwamba unapomtegemea Mungu ni kama mtu fulani tu hoe hai, wewe mshamba mshamba tu wewe. Lakini nataka nikuambie, mtu anayemtegemea Mungu ana special treatment from heaven. Mbingu hazimpi tu jua na mvua. Hey. Mambo ambayo yanawamaliza wengine, majipu ambayo yakiwapata wengine wanakufa, yeye majipu yakija yanamwacha yaishi. Kwenye kila hali anayoipitia, hali inapita inamwacha. Bwana asifiwe. Haleluya. Kina Daniel, kina Shadrach, kina Meshach, kina Abednego, hali zilikuja zikapita, zikamwacha Danieli, na hazikumwacha pale pale, zilimuinua. Kila hali ngumu iliyokuja kwa Daniel ilikuwa mbolea ya kumpeleka hatua nyingine. Ilikuwa ni kama ngazi ya kupanda na kwenda sehemu nyingine. Jirani yako mwambie, kumpenda Mungu ni mtaji. Wewe unaweza ukasema kwamba mimi hapa sina mtu wa kunipa kazi, mimi hapa sijui mtu. Wewe unampenda Mungu? Wewe kama unampenda Mungu, Mungu ana watu kila sehemu. Mungu ana watu England, Mungu ana watu Ghana, Mungu ana watu Miomboni, Mungu ana watu kila sehemu. Wewe unampenda Mungu? Mungu akijiona ndani yako, nataka nikuambie, Mungu akijua unampenda, hey, kuna mambo hayatakuwa prayer points. Hayatakuwa prayer points, anakulift mwenyewe, anakuinua mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ukisoma Ayubu 42 na mstari wa 10. Ayubu 42 na mstari wa 10, Biblia inasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipomwombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Mstari wa 12. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 14,000, ngamia 6,000, na jozi za ng'ombe 1,000, na punda wake 1,000. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu wa Ayubu ndio Mungu tunayemwabudu. Kwa sababu kuanguka leo kwa mtu anayempenda Mungu, watu hawatamshambulia yeye, wataanza kumshambulia Mungu wake. Wataanza kusema huyu ameokoka hivi hivi vile. Chochote kinachotokea kwenye maisha ya mtu anayempenda Mungu kitakuwa tu kitageuzwa kuwa chema. Ni lazima kigeuke kiwe chema. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Lakini jambo la pili, mambo yanayompata mtu wa Mungu, mtu anayempenda Mungu, kuna mambo Mungu amemwandalia. Kuna mambo Mungu amemwandalia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Nataka tu niwaambie, hakuna mtu anayeishi vizuri duniani kama mtu anayempenda Mungu. I'll tell you why. Hakuna mtu anayeishi vizuri duniani kama mtu anayempenda Mungu. Nitakwambia vizuri. So kuna mambo ambayo Mungu amewaandalia. Mungu amewaandalia. Baba anasema Mungu anautangazaga mwisho wa mtu tangu mwanzo. Kwa mtu anayempenda Mungu, Mungu anaweza kumwambia huyo mtu ya kwamba nakupeleka kule. So Mungu anakuwa amemwandalia. Kuna vitu ameviandaa. Ameiandaa nafasi yako, ameiandaa kiti chako, ameiandaa nyumba yako. Na sasa pastor, tusifanye kazi. Nisikilize. Yusufu alikuwa anampenda Mungu. Utaniuliza kwa nini alikuwa anampenda Mungu? Biblia inasema katika Yohana 14:15, mtu akinipenda atazishika amri zangu. Abraham alimpenda Mungu. Yusufu alimpenda Mungu. So wakati Yusufu anaendelea, Mungu ameshamwandalia kiti kwa Farao. Alimwandalia lini? Tangu akiwa miaka 17. Tangu akiwa miaka 17. Kama asingeendelea kumpenda Mungu kwa mwendelezo, yamkini kudumbukizwa shimoni ingekuwa mwisho wake. Yamkini kutolewa mule na kuelekea utumwani ingekuwa mwisho wake. Yamkini kupelekwa gerezani ingekuwa mwisho wake. Kumbe Mungu alishatangaza ya kwamba Yusufu atakalia kiti katika ufalme wa Farao miaka mingi. Miaka mingi. Haleluya. Nasema haleluya. Kuna mambo Mungu amekuandalia wewe unayempenda. Mambo mema. Waraka wa kwanza wa Korinto 2:9 anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halijaona, mambo ambayo hayakuingia katika sikio wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Ibada ya kwanza niliwaambia hivi, unajua zamani kijana alikuwa akitaka kuoa, anajiandaa kwa ajili ya yule mtu anayekuja atakayelipokea penzi. Kwa sababu sisi tunampenda Mungu, sisi sio waanzilishi. Biblia inasema kwamba tunapenda kwa sababu alitupenda. Hatuna hizo guts na hatuwezi. Haleluya. Kwa yeye anataka tumpende, lakini bado anatuempower kupitia Roho wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anafanya maandalizi kwamba sasa sije nikaja hii nyumba haina fagio, analeta fagio. Asije akaja mtu hapa ndani ikakosekana hapa tambara la deki. Ipo tambara la deki. Isije mtu akaingia humu ndani akakuta sufuria hamna. Kwa kuna vitu anaviandaa. Anafanya maandalizi. Siongei vijana wa saizi, Mungu awabariki. Amen. Naongelea vijana wa zamani. So Devi kwa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo anaandaa ili yule mke anapoingia asiingie nyumba na pazia nusu, yani vitu vimekaa, yani kama mtu aishi. Akiingia akute vitu ambavyo vimeandaliwa kimakusudi kwa ajili yake, vimeandaliwa kwa ajili yake yeye anayekuja. Hivi ndivyo ambavyo yeye aliyeziumba mbingu na nchi alitupenda, akasema Nimemwandalia hiki, nimemwandalia hiki. Atakayelikubali penzi langu, anasema yeye aliupenda ulimwengu alivyotupenda, akasema atakayelijibu penzi anakutana hiki, anakutana hiki. Yako mema, Mungu ametuandalia mema. Nakwambia sio mbinguni, here. Sio mbinguni, hapa hapa. Baba inasema katika Isaya 1:19, anasema atakayekubali kutii atakula mema ya mbingu, ya nchi. Alipomkabidhi mwanadamu dunia, akamwambia nenda katiisha samaki wa baharini, ndege wanaoruka angani, nenda katawale hapa hapa. Bwana asifiwe. Tunakula mara mia hapa na kisha kwa Baba. Hapa tunatoka utukufu hata utukufu, alafu tunakwenda kwenye greater glory. Hata tukifa tunainuliwa kwenye utukufu mkubwa zaidi ya huu. Haleluya. Nasema haleluya. Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Anasema kwamba huiwisha nafsi yangu. Anasema uliongoza katika maji. Anasema ya kwamba gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Anasema mstari wa 5 ya kwamba waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Daudi anajua ya kwamba yuko Mungu ambaye anapita naye katika bonde, yuko Mungu ambaye ananilaza, lakini yuko Mungu ambaye ameniandalia. Yako mambo Mungu ameandaa. Sasa Daudi alikuwa mshari. Anasema ameandaa meza machoni pa watesi. Yeye alikuwa na watesi kila kona. Kila kona. Maadui kila sehemu. Viko vitu Mungu ameviandaa. Yako mambo mema ambayo Mungu amekuandalia. Kitu kimoja ambacho unatakiwa kufanya ni kuendelea kumpenda Mungu. Endelea kumpenda Mungu. Don't give up. Usimkatie Mungu tamaa. Nisikilize. Unaweza ukapita katika maji mengi ukafikiri Mungu hayupo. Yupo. Yupo. Unaweza ukamwambia Mungu aone, anaona. Alimwona Danieli katika tundu la simba, akamwacha. Alimwambia niko na wewe. Niko na wewe. We pray several times. Mungu nitoe, akutoe wapi? Yuko na wewe. Umeelewa sawa sawa? Mnapita hapo. Mungu anaona mpaka pointi ya mwisho. Shadrach, Meshach, Abednego, mpaka pointi ya mwisho wanachukuliwa, wanaingizwa kwenye moto. Anaona. Anaona vijana waliomwelewa Mungu wakijua Mungu ametuandalia. Mungu ametuandalia. Baada ya Daniel kutoka katika tundu la simba, hakuingia kwenye level ile ile. Kasome Danieli. Alipotoka kwenye tundu la simba, kwanza siku mfalme anaenda kumuita, alimuita Danieli, mtu upendwaye sana. Danieli alipoitika, mfalme akafanya sherehe kwenye moyo wake. Alipotolewa pale kwenye tundu la simba, waliomuweka wakachukuliwa wakawekwa wao, alafu yeye akaenda kupandishwa nafasi ya juu. Mungu kuna mambo anayandaa, hata degree ulionayo haiwezi kufanya. Hata familia uliotoka haiwezi kufanya. Kuna mambo Mungu anayandaa ni yale ambayo hayajawahi kuingia kwenye moyo wako. Assume Yusufu anapewa nafasi na Mungu, sio na Farao. Anapewa nafasi na Mungu ambayo Farao anasema number 1, tupate wapi mtu kama huyu? Farao anamwambia mimi ndo Farao, wewe ndo Yusufu. Mtu yeyote hapa Misri asiinue mguu wala mkono mpaka useme mimi ndo Farao. Ni degree gani inafanya kazi hapo? Ni PhD gani inafanya kazi hapo? Mambo haya yanawapata watu wanaompenda Mungu. Watu wanaompenda Mungu. Shangilie Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, mtu anayempenda Mungu anajikuta akiishi maisha ya amani na furaha isiyo na sababu. Amani na furaha isiyo na sababu. Yaani isiyo na sababu. Moja ya kitu adimu duniani ni amani na furaha. Moja ya kitu adimu. Wenye PhD wenyewe Wanakunywa gongo, wanakunywa mapombe makali ili apate amani. Moja ya kitu kinachompata mtu anayempenda Mungu ni kuishi kwa amani. Anakuwa tu na amani, anakuwa na furaha isiyotokana na chochote, isiyoegemea upande wowote. Furaha ni kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Unajua, unaweza ukafurahi umepata degree. It take how many days kusahau kama umepata degree? Ukishavua jiwe inachukua masaa mangapi? Ile ni pale baada ya kuambiwa katafute kazi. Hata kama hakuna mtu atakwambia katafute kazi, mifumo inakufokea. Ni vitu vya muda. Lakini mtu anayempenda Mungu, Daniel aliomba mtama na maji akanawiri kuliko aliyopewa chakula cha mfalme. Yeye aliomba mtama na maji tu. Ndani yako inazaliwa furaha isiyotokana na chochote. Kama hauna amani na kama hauna furaha, si kwa sababu hauna hela, ni kwa sababu humpendi Mungu. Kwa sababu wenye hela wenyewe hawana amani. Asubuhi niliwaambia, unaweza ukakaa ukasema, unajua mimi sina furaha kwa sababu tu sijaolewa. Yeye unajiona kama vile mtu wa mwisho kabisa, hovyo sana. Yaani Mungu amekuacha kama wengine wamekutangulia. Sasa mimi sina amani kwa sababu sina ndoa. Yaani kama hauna ukiwa single, ukiwa double, you won't have it. You won't have it. Nisikilize, Mungu yuko so brave. Hajaweka mambo ya msingi kwenye vitu vingine ambavyo eti mtu awe na amani kisa ana baba na mama ambao hawana wazazi. Mtu awe na amani na furaha kwa sababu ana mke na ana mume ambao wataolewa late au ambao wanakutana na unyakuo. Mtu ambaye akaunti yake haisomi hatakiwi awe na amani. Watu ambao hata hawana bank account ambazo zinasoma zero, hawana hata hizo bank account. Ingekuwaje? Mungu ameweka access ya kila mmoja kuwa na amani, ya kila mmoja kuwa na furaha, ameweka kwake. So mtu anayempenda Mungu anajikuta ana amani na furaha isiyo na sababu. Zaburi 16 na mstari wa 11. Zaburi 16 na mstari wa 11. Unajua siku unayookoka hivi, unayookoka ile, ukamkiri Yesu. Ukiamua sasa kuingia darasa la kukulia wokovu, ndio unaanza kujikuta kama una raha ambayo hujui chanzo chake. Nguo zako ni zile zile, chumba ni kile kile, ila kuna kitu kimeingia ambacho hakielezeki. Akili inakwambia huna nauli. Unasema ndiyo, lakini mbona nasikia raha? Mbona napata amani? Akili inakwambia unadaiwa. Ndiyo, lakini mbona hii amani imenizidi? Ni kwa sababu ya moyo unaompenda Mungu. Haleluya. Zaburi 16:11 inasemaje? Naomba tusome kanisa zima. Sawa? Warumi sura ya 14:17. Mbele za uwepo wa Mungu kuna furaha tele. Yaani wewe kama hauna furaha na umeketi kwenye hichi kiti, mwambie Roho Mtakatifu, izalishe furaha yako ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, nafanya maamuzi tena ya kukupenda wewe. Warumi 14:17 inasemaje? Ehe. Anasema maana ufahamu wa Mungu si kula wala Bali ni haki. Oh my God. Amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo furaha wala amani haipatikani kokote zaidi ya kwa mtu ambaye anampenda Mungu. Kwa sababu tunapoongelea ufalme wa Mungu, hauko huku wala hauko kule, uko ndani. Uko ndani ya mtu anayempenda Mungu. Unapotaka kubrag kwa adui, usibrag kwa sababu umenunua Mercedes Benz. Si vitu vinamtisha adui. Ukitaka kujivuna, ukitaka adui apandwe na hasira, usije ukasema kwamba eti nimeoa mke aone mke wangu. Adui anaogopa maisha yenye furaha. Anayaogopa maisha yenye furaha kwa sababu anajiuliza ya kwamba ile mishale tuliyoituma haijafika. Yale manuizo tulionuiza hayajafika. Kumbe yamenuizwa kwa wrong person, kwa mtu ambaye anaishi kwenye ufalme ambao amani na furaha ndio culture. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu ambaye anampenda Mungu hata akiwa hajakula humjui. Humjui. Kwa nini? Cha kwanza ukiona ni furaha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana hata mlokole ukimuuliza umekula anakuambia amina. Anaweza kawa na njaa siku za kutosha. Nini? Yani utoshelevu kama vazi. Yaani ana utoshelevu kila kona. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Make sure unampenda Mungu kwa mwendelezo. Make sure hakuna kitu kinakutoa kwenye kumpenda Mungu. Nikisoma watu wa habari za Agano la Kale, ninaona walipitia vitu vigumu ambavyo hatuwezi kupitia. Hatuwezi kupitia, ila walibakia kwamba tunampenda Mungu na tunamtii Mungu. Mungu hawezi kukuangusha. Kama kumwangusha Ayubu hawezi kuangusha wewe. Kama kumwangusha Esther hawezi kuangusha wewe. Kama kumwangusha Abrahamu hawezi kuangusha wewe. Haleluya. Wafilipi 4:4 Paul anasisitiza furahini, Tamilwai. Furahini katika Bwana kila Jumapili. Kila Jumapili mkifika kanisani furahini siku zote. Anasema tena, nasema furahini. Haleluya. Sasa unajua ndio maana watu waliookoka, yaani ukishaokoka tu hivi ta, umeokoka ukiwa mzee. Kadri unazidi kuendelea mbele unazidi kuwa kijana. Samia anacheka. Yaani ukiokoka ile umekuwa mzee kabisa, ile siku unazidi kuendelea mbele unahuishwa, ujao unarudi, unakuwa kijana. Huku kwa Yesu huku umri unakwenda, hatuzeeki, hatuchakai. Umekataa. Wewe umeshavuta shisha. Ukishakunywa sijui unakunywa nini, mimi sasa sielewi. Lakini najua vodka, au valu, oh, okay. Pombe zile kali. Una 20 years. Una miaka mingapi? 20. Umevuta shisha, umekunywa pombe kali, una mahusiano na mume wa mtu. Alafu we mwenyewe unachelewa kulala, sawa? Alafu unakaa chumba ambacho ukiamka asubuhi unakunywa chai na nini? Ile ukifika miaka 25 unaonekana una miaka 40 kasoro. Una miaka 40 kasoro. Alafu sasa pata picha ya binti mmoja anampenda Bwana. Ameamka asubuhi akaanza kutangaza fadhili za Bwana juu ya maisha yake. Akaanza kutangaza wema wa Bwana. Akaingia kwenye simu yake akaanza kuangalia short clip inayomwambia ya kwamba inuka tena, unaweza tena. Bwana ni Mchungaji wako hautapungukiwa na kitu. Akakamata neno la Bwana akafungua hivi, akasema ya kwamba katika Warumi 8:28 ya kwamba katika mambo yote Bwana zaa mema. Hey! Akatoka hapo akapaka mafuta ya kupikia. Akitokea hivi, unajua unaongea na young girl, kumbe unaongea na mtu yuko aged, lakini anampenda Bwana, ana furaha kama mito, hakuna kisirani hapo. Hajui ada inatoka wapi, hajui kodi inatoka wapi, hajui nani atamuoa, haelewi chochote, anamuelewa Bwana. Elewa sawa sawa, mtu wa Mungu. Hey, nakwambia hata ukimkuta kavaa lidera bado unamuona ni binti mdogo. Unamuona bado ni binti mdogo. Kwa nini? Anampenda Mungu. Baba inasema ukipenda dunia, kumpenda Baba hakupo. Unajua mimi I'm so glad kwa sababu watu wananigrade kama pastor mdogo. Mwingine mpaka leo nimemsikia akisema mimi mwanachuo. Mimi chuo nimemaliza miaka 14 iliyopita, 14 sio 13. Ndio nimemaliza degree ya kwanza. Umeelewa? Lakini mtu anashangaa mbona hazeeki? Mbona nazeekaje? Ndani yake naishi, ninaenda, nakuwa na uhai wangu. Akijibu sawa sawa. Kwa sababu heaven is my God. Kila kitu hapa duniani kinaharibika wakati wa matumizi. Kila kitu. Nikiwa na gari nzuri alipo. Yaani wakati niko na person sasa hivi nadunda. The same person. Siishi ndani ya gari, naishi ndani ya Kristo. Nampenda Kristo. Hallelujah. Wewe tukupe milioni ngapi wewe na amani? Alafu hujui. Niliwaambia wanawake Jumamosi ya kwamba kama hujawahi kuwa na hela, wewe utafuti hela, wewe unatafuta riziki. Umeelewa? Kama kuna mtu anayetafuta hela ni mtu ambaye anazo. Ukisha kuwa na hela ndio unatafuta hela kuliko maelezo. Ila ukiwa unalii unatafuta riziki. Yaani unatafuta kodi, yaani uzungu, yaani upite pale pale. Pale pale. Kuna watu wana milioni 300 saa 10 wako macho. Wako macho. Kwa sababu wanajua hatari ya kukosa hela. Alafu kuna watu tunajua hatari ya kumkosa Mungu kwa maisha yetu. Asubuhi kwenye worship nilikuwa namwambia Mungu, mimi nikiondolewa wewe, ai ai, ni bora nife saa hiyo hiyo. Kwa sababu adui atakachonifanya atanibeba juu juu. Na haitatokea kama Bwana aishivyo. Jambo la nne. Nimesema jambo la tatu, mtu anayempenda Mungu anaishi maisha ya furaha na amani. Furaha na amani. Furaha na amani. Lakini mtu anayempenda Mungu anaishi kwa tumaini kuu. Ndio ile mtu anasema walokole wamechanganyikiwa. By the way, sisi walokole tumeokoka. Unaishi kwenye tumaini kuu. Nataka tusome Warumi 15 na mstari wa 13. Yaani ile tumaini ambalo halipatikani kwenye kidonge chochote, bali ni kwa Bwana mwenyewe. Yaani ule uhakika wa kile Mungu alichokisema juu ya maisha yako unakuwa ni wa kimaajabu. Warumi sura ya 15 na mstari wa 13 inasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7. Unakuwa tu unatumaini. Yaani mwenye haki wa Mungu Mtu anayempenda Mungu, tumaini lake, namna ambavyo anatumaini, mizizi yake imewekwa katika imani ya neno la Mungu. Ayubu anasema katika Ayubu 14:7. Naomba tusome. Hapo unaona namna ambavyo tumaini la mtu ambaye anampenda Mungu linaweza kutaja solution ya kwamba inawezekana. Ayubu anasema yako matumaini kwa mti uliokatwa ukachipuka tena. Haleluya. Lakini anasema mstari ule huo anasema kwamba hata kama mizizi yake imechakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, anasema lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mche. Nani anajua harufu ya maji? Kutana na mtu anayemtumaini Mungu, kutana na mtu anayempenda Mungu, anaongea lugha ambazo ukiwa na akili ya kawaida huwezi kumuelewa. Huwezi kumuelewa. Na anachokiongea haongei maneno yake, haongei positive words, anaongea neno la Mungu lililobeba pumzi ya Mungu, na anachokiongea lazima kiuvae mwili. Tupo kwenye majira ambayo mtu pekee anaweza kusurvive ni mtu anayempenda Mungu. Tumefika kwenye majira ambayo mtu pekee anayeweza kusurvive ni mtu anayempenda Mungu. Unajua zamani ilikuwa mtu akiajiriwa na nini tunaona amefika. Sasa kuna mambo yanapinduka pinduka saa hizi, ni kama mtu aliyejiajiri na yeye pia ana maana. Zamani ilikuwa haiko hivyo, wale ambao wanaelewa kwa kiasi. Sasa wote wawili, kama mtu amtegemei Mungu hawezi kusurvive. Majira tuliyofika, mtu pekee anaweza kucheka sasa hivi ni anayempenda Mungu. Mtu pekee anayeweza kushinda magonjwa ni anayempenda Mungu. Mtu pekee anayeweza kushinda udhia, mishale, migandamizo ya giza ni anayempenda Mungu. Kama kuna mtindo wa maisha wa kuishi, ni mtindo wa maisha wa kumpenda Mungu. Wewe mtu ambaye unampenda Mungu, nataka nikwambie, wewe sio mtu wa kawaida. Kawasome wenzio kwenye Biblia. Hakuna mtu amempenda Mungu akawa kituko, hakuna. Unapompenda Mungu, kuna tumaini linazaliwa ndani yako. Macho yako haya yanaona nje ya ukuta. Wewe unaangalia huko. Mtu anayempenda Mungu anaona nyuma ya ukuta. Anaona mambo ambayo Mungu ameyasema na ameona ya kwamba yanawezekana na yakatokea. Yakatokeaje? Bwana ajua. Jambo la mwisho, Yohana sura 21 na mstari wa 15. Mtu anampenda Mungu anakuwa yuko wakfu kwa ajili ya kutumiwa na ufalme wa Mungu. Unapompenda Mungu, sio wewe utakayemwambia Mungu nitumie, bali mbingu zitakutumia. Sio kuhubiri, sio kuhubiri tu. Unajua iko hivi, kuna watu wanakupenda na kuna watu wanawapenda, na kuna watu wanakupenda na unawapenda.
Nimewahi kusema hii, nairudia tu. Kuna watu wanakupenda na kuna watu unawapenda na kuna watu unawapenda wanakupenda. Alafu kuna sisi tuliokoka, kupenda ni lazima. Sasa Yesu alikuwa na wanafunzi 12. Yohana alikuwa ni mwanafunzi kipenzi. Yesu ametoka kuponya vipofu, Yohana anaona. Ametoka kumfufua Lazaro, Yohana anaona. Ila Yesu akikaa tu, Yohana anakwenda kumwegemea Yesu kifuani. Unanielewa sawa sawa? Yaani na Yesu alikuwa anafikiri akimwegemea anamshikilia kabisa, kwa sababu alikuwa anampenda sana. Yaani wakati wote rabi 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 rabi, kuna Yohana akosa siti zote, anaenda karibia na Yesu anamwegemea. Alafu kuna Petro alimwambia Yesu, ukienda msalabani mimi sipo. Kama utaenda msalabani Yesu, mimi sipo. Hey. Yesu wakati anaongea habari tu za kunywa kikombe sijui nini, Yohana Petro akamvuta pembeni, akamwambia umesemaje? Hii kitu kitokea mimi sitakuwepo. Hakuna atakaye kushika. Alafu Yesu akamwambia toka shetani, uyawaze yaliyo ya Mungu. Alafu bado Petro yupo. Unaelewa mtu alikuwa anampenda Yesu? Alimpenda Yesu. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwa habari ya kula mwili wake na kuinywa damu yake. Wanafunzi waliposikia hiyo kitu na makutano waliondoka. Alafu Yesu anamuuliza Petro, na unaondoka? Akamwambia nenda kwa nani? Una maneno ya uzima yapi haya ya kunywa damu na kula mwili? Hivi unaelewa? Yule alikuwa anampenda Yesu. Alikuwa anampenda Yesu sana. Sasa mbingu zenyewe zinafanya kazi na watu wanaompenda. Sijui kama unaelewa. Unapompenda Mungu, hautafunga siku 21 ili Mungu akutumie. Mungu anakutumia kwa sababu Mungu ana tendency ya kufanya kazi na mioyo ya watu. Aina ya moyo, moyo. Unaweza kusema Mungu, nitume Afrika. Bwana, mimi nikutumikie Yesu, mimi nitume. 20,000 tu watu wamechanga ya matendo mema. Haipo. Mungu anakuona anakuambia no, no, hapana, tulia. Sababu nitume, nitume niko hapa, nitume niko hapa. Mungu angalia moyo. Ukisoma Yohana 21 na mstari wa 15, Yesu anamuuliza Petro, unanipenda? Alikuwa anamuuliza kitu ambacho anakijua. Sasa basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, je, Simon wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Umenielewa? Yesu alikuwa anajua Petro anampenda kuliko wale wengine wote. Ni vile tu iliandikwa kwamba atamkana mara tatu. Neno lazima litimie. Lakini Petro alikuwa anampenda Yesu kuliko mwanafunzi yoyote. Hata Yesu amwambie kitu gani, yupo amekaa hapo. Anasema akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Yaani anamwambia Yesu, hii kitu si kitu cha kuniuliza. Yesu, unajua ninakupenda. Akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Lisha wanakondoo wangu. Nisikilize, it is not about kufunga na kuomba, kukesha, kukesha. Leo nikafumue, yani nataka nikisimama. No, unampenda Mungu kwa sababu chakula kizuri hakipikwi na mikono mizuri, kinapikwa na aina ya moyo. Na ndio maana watu wanasemaga chakula kinachopikwa na mama ni kitamu. No, ni moyo. Ni moyo, wanatupiaga vitu tu, ni moyo. Tena hawana hata muda wala mama wa zamani wa kukaanga, wanatupia kila kitu vichanganye mbele ya safari. Lakini moyo uliopika sasa, ukija kufungua chakula ni kitamu kwa sababu ya moyo. Haleluya! Unapompenda Mungu, huu mji wa Iringa una watu wengi sana, ila Mungu akitaka kufanya kitu anampoint mtu anayempenda, mtu ambaye anampenda yeye. Biblia inasema kitabu cha Matendo sura ya 13, nimemaliza.
Matendo sura ya 13 na mstari wa 22. Anasema muona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Sikiliza, kumpenda Mungu ndio mtaji wako. Ndio mtaji wako. Wakati kuna watu wanaonekana wana hate, wanaonekana wanafaa kuwa wafalme, Mungu anachagua moyo. Moyo unaompenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kashangaa, sasa huyu inakuwaje, mbona kama haonekani kama anafaa? Mungu ameuona moyo unaofaa. So mtu anayempenda Mungu atajikuta anakutana na majukumu ya kiungu. Mungu anamtumia. Mungu anajua nikimtuma abadilishi. Anajua kwamba Petro nikimwambia nenda kalishe kondoo langu, hata walisha kula kwa ajili yake, atawalisha kula kwa ajili ya watu wakae katika ufalme wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaweza kuwa umekaa hapo unaambia Mungu nitumie. Pende Mungu. So, mbona kila siku fulani, mbona kila siku fulani? Hapana. Hata wewe mwenyewe tulia, angalia moyo wake. Angalia moyo. Huo moyo unampenda Mungu basi, sio mwanadamu anayemtuma. Ni Mungu anayemtuma. Ni Mungu anayemtuma. Kumpenda Mungu is everything we can do. And it is cost nothing. Yaani kuna gharama zake, lakini gharama ambazo kila mtu anaweza. Simama kwa miguu yako hapo. Wewe unataka Mungu akuingize kwenye mioyo ya watu, mpende. Mungu akijua hautamsaliti njiani. Anakuamini kwa mema ya kila namna. Moyo unaompenda Mungu unapata mema ya kila namna. Mwinulie Bwana Yesu mikono yako juu. Mwambie Mungu ninakupenda. Nisaidie nikupende zaidi. Wala usiombe kitu kingine, mwambie Mungu ninakupenda. Nisaidie nikupende zaidi. Unapompenda Mungu utakutana na fahari zote za dunia. Mwambie Mungu ninakupenda, nisaidie nikupende zaidi. Mwambie Mungu nisaidie nikupende zaidi. Biblia inasema ukipenda dunia, kumpenda Baba hakuko ndani yako. Mwambie Mungu nisaidie nikupende. Mwambie Mungu, kila ninapojikita kukupenda naona kuishi. Nisaidie kudumu hapo. Roho Mtakatifu nisaidie. Mwambie Mungu kwa dakika moja. Mwambie Roho Mtakatifu, haijalishi nitakutana na dhiki, haijalishi nitakutana na mema, nitabarikiwa kupitiliza, sitasahau kukupenda. Sitajisahau. Haijalishi utanipa fedha, mali, fahari za dunia hii, nitabakia kuwa mdogo kwenye kukupenda. Endelea kumwambia Mungu hayo maneno, kwa sababu ni ngumu kumpenda Mungu ukiwa na kila kitu. Endelea kuomba, endelea kusema, endelea kusema. Hata kama nikiwa na kila kitu ya dunia hii, nitajikumbusha ya kwamba wewe ndio chanzo cha maisha yangu. Ni maombi ya msingi sana kuyaomba, kwa sababu mtu anayempenda Mungu, Mungu anamuinua kila inapoitwa leo.